Kaka, kuna kitu ambacho nimekiona kwenye runinga na kwenye habari ambacho Wakenya tumeanza kufanyia Ministry of Health ambacho nataka kukikemea asubuhi ya leo.
Niambie. Ehe. Kitu gani hicho?
Lakini pia Ministry of Health inafaa ikuwe rada yake na inafaa ijue hizi vitu zinakuaga.
Kwa mpigo.
Ni kitu ambacho kinaitwa tunapoenda kupimwa pale ama kuchukuliwa samples za kupimwa virusi vya COVID-19.
Naam. Alright.
Unatakiwa uache nambari ya simu ndio tuweze kukucontact tukuambie results zako.
Okay. Nakuelewa.
If you're negative, we tell you you are safe, continue staying safe.
Ndio. Alright.
If by bad luck you are positive, tunakujulisha na tunakutafuta, tunakuchukua, tuna trace watu wako, tunawapeleka kara.
Ndio. Naam. Okay. Karantini.
Lakini Wakenya ni akina nani?
Mhm.
Wakenya wanaenda pale kwenye station za kupimwa, lakini pale kwa nambari ya simu, my brother,
Ehe. Wanafanya nini?
wanaacha nambari ambayo haifanyi, ama wana guess number, ama wanafanya vituko zingine, wakati ukifika wa kupeana results.
Ehe.
Wewe hujaona wale ma CS wakiteta?
Nimesikia.
Umesikia hiyo habari?
Nimesikia CAS, nimesikia CS.
So ni kwamba kwa CS watu wanaenda pale kupimwa, wanaacha namba, kumbe nambari ambayo mtu ameacha ameisoma tu kwa hicho kituo, ile ya customer service ya COVID.
Ndio. Ehe.
Wacha nicheke, wacha nicheke. So madaktari wako pale, wale watu wa communication wameshapata samples, sample X, sample Y, sample Z.
It's wrong. Ndio. Okay. Ndio.
Wanajua jina lako na contacts.
Naam.
Simu inakirizwa. Krrrr, krrrr. Wajua nani anashika?
Ndio.
One amongst them.
Are you serious?
Welcome to COVID-19 customer care.
Ehe.
For quarantine, press 1.
For new cases, press 2.
For new cases, press 2. Tu, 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 tu. Yani, wanajaribu ku call the other number.
Okay.
Tu, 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 krrrr. Hii ni namba ingine inapigiwa sample X.
Okay.
Inataka kuambiwa iko positive iitwe quarantine.
Ndio.
Krrrr, krrrr. Hello, habari yako? Hapa ni COVID-19 customer care, tunaongea na nani? Aiwe, COVID ni nini? Mimi niko Kathonzweni. Wewe haukuja ukapimwa hapa Kawangware? Kawangware ni chapati ama nini? Kumbe jamaa ali guess contacts zenye hajui. So hii scenario ya kupeana nambari simu ambazo ni za uongo, serikali inafaa ijue ni kwamba yani ni kitu tumekuwa tukizoea.
Ehe. Ndio. Ehe. Ina happen kila mahali.
Ina happen kila mahali.
Okay.
Kwanza wakati wa siasa wa kampeni, nani hajaipewa namba wrong na mwanasiasa?
Ndio. Mheshimiwa.
Mkiwa kwa umati ya watu, watu wangu we, mkitaka shida yote ikitokea, nambari yangu ya simu iko open 24/7.
Unangoja basari. Hey. Ndio.
Mimi kama mheshimiwa MCA Tricky, simu yangu nimesema iko open.
Ndio baba. Ndio baba. 24/7.
Kwa hivyo kila mtu atoe kalamu aandike nambari yangu. My friend,
Yes. Scam.
it's a scam.
Mhm.
It's a scam.
Okay.
Mwanasiasa anapeana nambari 0722 47 bla bla, anamaliza.
Ndio.
Wewe na utoto yako after 3 days kashida kana kuuma, unataka kulipia mtoto fees, hauna basari.
Ehe. Ndio.
Wacha tupigie mheshimiwa, alisema tumpigie shida ikitokea.
Ndio.
Aki siashike. Na hizo namba za scam hazinanga sikiza.
Ehe.
Haro, haro, sikia mtu anashika, hebu piga simu kama mtu anataka kusaidiwa na mheshimiwa.
Hello.
Haro.
Mheshimiwa.
Ate mheshimiwa.
Habari asubuhi.
Mheshimiwa, hapa ni Waboro Deliveries. Tuna haro. Unataka
Ulitupatia namba wakati wa kampeni kwamba tukupigia iwapo tukiwa na shida.
nani? Kampeni gani?
Kampeni ile ulitaka ubunge tukakupatia na ukapata kura.
Ubunge gani? Mimi naitwa Waboro, hata sipigagi kura na uzaga hadi Mofez hapa Ruiru. Unataka tukuletee wapi? Tuko na za ubwa, tuko na za ngamia, tuko na za paka. Unataka gani? Uko na wanyama gani kwa nyumba? Tuko na za wanyama wote hadi ule wa Tottenham. Ya mwisho, phone za scam. Phone za scam za mwisho zinakuanga za
Haki ya Mungu iwelekelewe. Ati wanyama wote mpaka wa Spurs.
mpaka Spurs alitoka, alienda.
Alienda Canada bwana.
Tuko nayo ya huyo wa Canada, ndio huyo.
Ehe.
Edi, ule wa kijana wa Kibera tuko nazo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ya mwisho, namba za simu where they scam situation ya mwisho ni ya pale town ama mahali popote pale campus.
Yes. Ehe. Ehe.
Umepatana mrembo, mrembo yuko, mrembo yuko hapa pale na kule, juu chini katikati, umeget.
Ehe. Ndio. All right. Amejazia neema za Mwenyezi Mungu.
Halafu namuendea kwa heshima, hai hai, confidence ya wanaume, can I have your number?
Ndio. Naam. Ehe.
Mrembo akiangalia kitu inamuitisha nambari ya simu, anashindwa, what was the purpose of agrarian revolution in Mesopotamia?
Ndio.
Why can't I concentrate with my life? Why am I giving number to this ngulusumu?
Right. Yes.
Lakini mrembo sababu anataka kuact vizuri, anakwambia okay, just have it, it's 07 823.
Mm. Ndio. Yes.
Unaisave, unaitwaje? What's your name? My name is Kate. Unaisave Kate New Catch, my friend.
Ehe.
Unajua mwanaume akipewa namba ana relaxingi, anasema wewe wanaume, ndio haka, ndio haka, nimekapata ni kazuri wewe, aje.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Unangoja pale masaa 3 usiku ndio uweze kumshtua umcall.
Ndio.
Sasa umetengeneza sauti hadi umekunywa ndimu.
Ndio.
Tu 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 tu. Krrrr, krrr.
Ehe.
Haikaangi sana.
Ndio.
Krrrr. Hello babe Kate. Hello. Hello babe Kate. Hello. Oh, sorry. Ati babe mgani huyo? Ati babe mgani? Pole pole mzae. We kijana unapigia police station na uongee? Hapana afande, nilikuwa napigia nani Kate. Wewe hapa hakuna ofisa anaitwa Kate wewe, kwani hapo ni wapi? Huyu ni OCPD Turkana West, ulikuwa unataka nini? By the way, nishaifanyiwa hivyo.
Wallahi.
Kata.